Naitwa Faiza Nebioti Chuma, kwa jina ambalo natambulika sana kwa maeneo haya naitwa Mama Dainess. Nashughulika na biashara ya mahindi ya kuchemsha, nanunua mahindi naandaa kama hivi ninavyoandaa hapa kwa ajili ya kujikwamua na kipato cha kuwasaidia watoto nyumbani, chakula, kodi ya nyumba na shule na mambo madogo madogo. Nashukuru kwa biashara hii ndogo ndogo kutokana na hali halisi ya maisha. Kipato changu sio kikubwa, lakini inanisaidia kwa sababu nina uwezo wa kuwapa watoto wangu hela za shule asubuhi, za matumizi ya shuleni kwao. Nina tangia nianze biashara hii nina miaka 13. Katika miaka 13 nililolifanya la maana ni kama halipo, isipokuwa Mungu kanisaidia, nimeweza kununua eneo kiasi kwa ajili ya kujenga kwa baadaye, lakini maisha kama kulipa kodi za nyumba, kujikwamua kiujumla, hii ndio kazi inayonisaidia mimi, ndio inayoniweka mjini. Naamka asubuhi, nakuja naandaa kama hivi. Sasa hivi ni likizo, ikiwa kama ni likizo, watoto wangu nawaachia chakula nyumbani kwangu, nawapa kiasi fulani, nabaki na msingi wangu, nakuja hapa nanunua mahindi, naenda nauza, nachokipata ndio hivyo. Nikipata 5,000 na nagawa hivyo hivyo, 2,500 nafanya hivi, 5,000 kama faida yani. Ukipata 5,000 unaweza ukanunua unga wako nusu shilingi 1,000, ukawanunulia watoto wako maharage robo na vimkaa, unawaambia chemsheni. Unakuja huku unanunua mahindi yako kidogo, unaenda tunachemsha hapa. Tukimaliza kuchemsha, tunaenda tunatembeza mtaani.
Licha ya jitihada kubwa anayoifanya Mama Dainess katika kuhakikisha anaifanya biashara yake kwa unadhifu na ufanisi ili kupata kipato zaidi kwa ajili ya familia yake, bado jamii na wateja wengi wamekuwa kikwazo na kuwakatisha tamaa kwa kuwabeza kwenye swala zima la usafi na namna ya kuandaa mahindi hayo ya kuchemsha.
Wateja zetu wana nani, wana kutoka na biashara zetu kwa kweli wanatudharau, baadhi wanatudharau. Mtu anakuuliza mahindi ya kuchemsha umechemsha na maji gani? Hilo kwa kweli huwa linatupa changamoto ambayo kwenye vichwa vyetu vinakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu hii ni biashara ambayo tunatarajia kwamba ituweke mjini. Ikiwa kama inatuweka mjini, natakiwa nifanye vizuri ili mteja wangu na kesho apate kunani tena, apate kushawishika anunue tena. Hata najitahidi kuchemsha vizuri, naandaa vizuri mahindi yangu, nayaandaa vizuri kama hivi, alafu unakutana na mteja anakuuliza unachemsha na maji gani? Unachemsha na maji ya bomba yaliyo masafi. Labda wale ambao hatuwajui ndio ambao wanafanya vitu tofauti, mtu unakuwa hauelewi, lakini kwa mtu ambaye una nia na dhumuni kabisa kwamba hiki kitu ndio kinachoniingizia kipato, ni lazima ujitahidi ufanye kiufasaha zaidi ili usipoteze mteja, upate mteja. Ila kuna wale wachache ambao unakuta wanatupa changamoto kwa kweli. Mwingine anakwambia mahindi unanunua bei rahisi unatuuzia gharama. Sio tunavyonunua. Wale wanaonunua bei rahisi ni wale ambao wananunua mahindi yanakuwa mabaya, lakini kwa sisi tunaojitambua, unanunua hindi lako zuri, unaliandaa vizuri, linakaa safi, hata mteja akiliona analidhika, hata kesho akikuona ana haki ya anatamani anunue tena muhindi, kwa sababu unachukua muhindi wako mzuri. Ili kuwaondoa wasiwasi wateja zetu, sisi ni watu wasafi kama wao tu. Tunaandaa vyakula vyetu vizuri kama wao tu. Mahindi haya ni masafi, tunachemshia na maji masafi, tunachemsha kwa kutumia majiko yetu ya kuni, japo tunainjika mahindi yetu kwenye masufuria safi. Wawe na waondoe wasiwasi kabisa kuhusu biashara hii. Sisi tunaandaa chakula ambacho tunatarajia kwamba kinaenda kufanya kazi vizuri kwenye mwili wa mwanadamu mwenzangu, sababu endapo mteja wangu wa kila kitu kibaya hataweza kuja tena.
Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Mama Dainess kupitia biashara ya kuuza mahindi ya kuchemsha anafanikiwa kulipa gharama za masomo kwa wanaye, chakula na hata kulipia kodi ya nyumba. Huu hapa ni ushauri kwa akina mama wengine.
Kwa wale akina mama wenzangu ambao wamekaa majumbani wakilalamika kwamba hakuna kazi, hakuna kipato, hawana nini, ni vizuri tu wakainuka, wakichukua haya mahindi hawakosi shilingi 5,000, hawakosi 6,000, hawakosi 4,000 ambayo ina uwezo wa kumsaidia yule mama ambaye hana kipato kabisa nyumbani. Ukiwa na shilingi 5,000 sio sawa na kukaa bila kazi kabisa. Na ndio maana mimi nikipata najua tunakatakata vipi muhindi huu, najikwamua. Watoto zangu wanaenda shule, kodi ya nyumba nalipa. Kwa sababu ukipata kama hivi tunasema tunacheza mchezo. Nikipata 5,000 nachukua shilingi 1,000 napeleka kwenye mchezo. Ile pale inakuwa ndio ya kunisaidia kwenye kodi ya nyumba. Lakini nikikaa tu nyumbani hutoweza kupata kipato chochote cha kuweza kunani, cha kuweza kuisaidia familia yako. Watoto zako watakuwa kama machokolaa. Ili kuwaondoa katika hali ya uchokolaa wa watoto zetu na chakula, ni afadhali mama uliyekaa nyumbani ukainuka uje ufanye.
Mifuko ya nylon licha ya kupigwa marufuku ndiyo imekuwa kimbilio kwa akina mama wengi wanaouza mahindi ya kuchemsha. Hapa anaiomba serikali kuwatafutia mbadala wa mifuko hiyo ili kuwa huru katika kuifanya biashara yao kwa ufanisi na unadhifu zaidi.
Mteja wangu amefika, nahitaji kuhudumiwa apate kipande cha muhindi au muhindi. Basi nachukua mfuko kama huu, naingiza mkono wangu hivi kama hivi, namchukulia muhindi ambao umechemshwa. Akihitaji kutolewa majani ya muhindi na utoa kama hivi kama hivi, namfokea hivi, kisha namkabidhi muhindi. Ila hii mifuko serikali yetu inakataza na tunaitumia kama kwa kuibia tu, kwa sababu hatuna jinsi, hatuna nini, hatuna vifungashio vingine vya kuweza kuwawekea wateja zetu muhindi. Kwa hiyo inabidi tu tuchukue mfuko kama huu tuwawekee hivi, lakini serikali kama imeingiamua ikatusaidia na sisi wafanyabiashara wa mahindi ndogo ndogo, wakatutafutia mifuko ambayo inafaa, wakatuandalia kwamba tumieni mifuko ya design hii, ikawa bei ya chini zaidi, ingekuwa ni vizuri zaidi. Hii tunaichukua tu, lakini tunaposikia madukani huko wanakataza. Sasa sijajua kwamba tuna nani vipi, mnatusaidia saidia vipi serikali ili tupate kupata vifungashio ambavyo tutakuwa huru navyo vizuri, tufanye kazi kwa uhuru.